Uwahi kurudi basi mume wangu na wewe, sio kama jana umesema umepitia kwenye mpira hadi saa 6.
I promise nawe kurudi. Alafu usisahau kunipikia kile chakula ambacho nakipenda mke wangu.
Hiyo lazima.
Kweli. Bye.
Asante, bye.
Alafu baby, pia zile nguo zangu usisahau kuzinyosha vizuri, sawa? Kwa sababu na safari, au sio?
Usijali, hiyo ndo kazi yangu, si unajua eh.
That's why I love you. Bye. Okay.
Uwahi kurudi. Haya, bye.
Hello baby.
Hello.
Njoo basi nyumbani, mume wangu amesafiri.
We, kwa hiyo kasafiri? Nakuja sasa hivi, yani nipe dakika hizi tatu nakuja hapo sasa hivi.
Haya, njoo mpenzi, fanya haraka. Si unajua nilivyokumisi.
Najua baby, sasa hivi nakuja. Baby, baby. Hivi kasafiri kweli huyu?
Wow baby. Amesafiri naye unakuwa mwoga muoga.
Oh, I'm coming baby, nimekumisi.
Karibu mpenzi wangu. Huhu. Haya, nimekumisi wewe hatari.
Oh, njoo baby, I can't wait yani, I really enjoy it baby.
Yaani leo.
Ah.
Ndio baby, yani uwanja wako wa kujiachia yani, eh?
Hello.
Nani tena?
Mungu wangu.
Vipi? Nani wewe?
Sophie.
Mume wangu ndio nashangaa imekuwaje ujue sielewi.
Yako.
Bebe.
Sasa tunafanya sasa.
Sasa sielewi mwenzangu. Subiri, subiri, subiri kwanza.
Eh.
Ingia chini ya uvungu, ingia chini ya uvungu.
Sophie.
Nakuja mume wangu.
Ah, hebu harakisha kidogo.
Namalizia kuweka sawa jamani, si unajua palivyokaa humu ndani. Karibu, karibu, karibu mume wangu.
Asante ehe. Nini cha mno?
Hamna mume wangu, sijui kwa tafuta gauni jeusi la kuvaa msibani. Mbona ghafla?
Umechelewa sana kufunga. Ah, hapana, kwa nini unachelewa kunifungulia mlango muda wote mimi nakaa nje na baridi lote ile rafiki yangu?
Hamna mume wangu.
Sasa iko hivi, bwana, huko nilipotoka mambo kidogo yamekuwa mengi.
Huko, sogea huko.
Sio mengi sana, lakini kuna nisikize kwanza basi.
Ah, mambo jamani humu ndani. Ah.
Unajua mke wangu bwana, kilichonirudisha wakati naenda bwana, si nikapokea simu, ndugu zako wanakutaka na wanakuhitaji ufike pale mapema sana kwa ajili ya kuandaa shughuli za pale. Unajua tena mapishi mapishi, lakini mimi na wanaume wenzangu baadaye tunatakiwa tufuate mwili hospitali. Kwa hiyo kama mambo yenyewe ni baadaye, mimi sasa hivi acha nipumzike kidogo, wewe fanya haraka uende. Yaani wamenisisitiza sana kuhusu kuwahi kwako.
Ah, kweli mume wangu.
Eh, itabidi ufanye uharakishe, maana tena mambo yashakuwa tafrani. Haya tena ndio uharakishe, fanya uende. Unangoja nini hapa?
Lakini mume wangu kuna hela ya vikoba basi nichukue hata mtandio.
Unatakiwa ufanye uende bwana. We nenda, mambo mengine yote mimi sinakuja baadaye, nakuja nakuletea huko huko bwana we.
Eh, makubwa.
Eh, mambo. Sasa bila kupoteza muda, mke wangu tayari ameshaondoka. Mimi nipo alone hapa mpenzi wangu. Si unajua vile nimekumisi eh?
Oh, upo alone? Basi na mimi katoka nakuja sasa hivi.
Eh, nipo mpenzi wangu. Sasa nini cha ziada? Njoo basi baby.
Nakuja baba, usijali.
Nimekumisi. Usiweke. Yes. Yani leo show za Rotimi leo.
Cassidy.
Yay.
Oh, mpenzi wangu, jamani raha.
Nilijua tu huwezi kuniangusha Viki.
Kumbe kasafiri.
Yani actually usiongope, hajasafiri kwenda mbali.
Oh, jamani huu ndo wakati.
Yuko msibani Mwananyamala.
Basi tutumie muda.
Tusipoteze muda mahabuba. Hey! Hi, hi, hi!
He, vipi? Si mkono mtu.
Nini? Wewe? Hi, hi, hi!
Si mkono mtu, mama.
Sina uza haya. Hi? Wasielewi.
Wewe umefuata nini hapa?
Ehe, na wewe umefuata nini?
Wewe ulikuwa unafanya nini na mke wangu?
Na wewe huku chini ya uvungu ulikuwa unafanya nini? Na hapa umeingiaje?
Na kwa
Sema kimeumana.